Mauaji ya Shakahola yanaendelea kuandama familia nyingi. Kijana mmoja anasimulia jinsi tukio hilo la kufunga hadi kufa limemwacha na mafadhaiko mengi, kwani wazazi wake waliangamia na sasa ameshindwa na kuendelea na masomo yake hata baada ya kufanya vyema kwenye mtihani wake wa KCPE. Dan Kauna anatuletea taarifa hiyo ya kijana huyo pamoja na vijana kadhaa kutoka mji wa Malindi wanaosalia kuwa wategemezi wa kazi za kijungujiko na mapato yanayowapitisha siku kwa nyingine, lakini hayaendelezi kilimo wala kimaisha.
Mimi nilikuwa mshirika wa kanisa la Good News International Ministry na nikatoka mwaka wa 2020, lakini wazazi wangu hawakuweza kutoka, walienda Shakahola na wakaweza kufariki huko.
Kisa cha mauaji ya Shakahola kinasalia kuwa wingu nyeusi maishani mwa Isa Ali. Kilimpora wazazi wake, kikamgeuza yatima na kikamwacha mpweke duniani ajisimamie. Mwenyewe alikuwa mfuasi lakini akajiondoa na kurudi shuleni alipohitimu cheti cha shule ya msingi na kuzoa alama 259. Lakini sasa haijui hatua ifuatayo, kwani bila karo hapa panatishia kuwa mwisho wa safari ya elimu.
Last year nilifanya KCPE nikapata shule ya Barani, na huko kunahitajika pesa na hiyo pesa ndio hakuna, na sina mtu wa kunisimamia kwa wazazi wote wamekwisha fariki.
Bado katika mji wa Malindi tunampata Gaspar Safari aliyehitimu shule ya msingi na alama 348. Mtoto wa tatu kati ya watoto 10 alijiunga na biashara ya familia ya kuchoma na kuuza njugu inayowawezesha kujimudu siku kwa siku. Tunajiunga naye nyumbani kwao Ganda akisaidia kuchambua na kufungasha karanga hizo.
Mapato yao ni kidogo sana. Sometime huwa hatupati chakula. Mara zingine kipato wanachopata hakiwezi kabisa hadi kulipia wadogo zangu na wakubwa zangu shule.
Hali ni ile ile kama ya Ali, anahofia kukatiza masomo yake kutokana na ukosefu wa karo.
Amepata shule ya mbali na hatuna uwezo wa kumpeleka huko, wacha huko hata kama ni hapa karibu.
Elizabeth Hamadi ana miaka 15 tu, lakini tayari ameshajihusisha na ajira ya kutengeneza kamba za viatu vya ngozi anayofanya pamoja na mama yake. Mtoto wa miaka yake anapaswa awe shuleni, lakini hana uwezo kutokana na umaskini uliochacha nyumbani.
Mzazi wangu hawezi kumudu kulipa hiyo karo. Kazi zake zenye huwa anafanya yeye, huwa anafanya kazi za kushona pea ama kazi ya kibandani, na hatuwezi kupata pesa za kunipeleka huko, maana hata tikiti yenyewe ni 5,000 kwa kuenda, alafu ndo pesa hakuna.
Tayari ameshapata barua ya shule ya upili ya Baraza katika kaunti ya Machakos, lakini hana jinsi ya kupata shilingi 40,000 zinazohitajika za karo, sare na nauli. Hata na alama 359, ndoto ya shule ya upili inatishia kubaki kuwa ndoto. Dan Kauna, NTV.